Mtoro TV.
Ala kulli muslim, kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Famin maasi kalbi, na katika maasi ya moyo, shaku billahi taala, ni kutia shaka ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wal amnu min makrillahi, na kuleta amani katika vitimbi vya Mwenyezi Mungu. Wal kunutu min rahmatillahi taala, na kukata tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Watakabbur, na kutakabbir ala ibadillahi, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Waria, na kufanya ria. Wal ujub bi taati llahi taala, na kujiona kwa ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wal hasad, na kuona hasad. Wal hikdu, na kuwa na vitindo. Ala ibadillahi, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. Wa maana alhasad, kama maana ya hasad, karahiyatu neema, ni kuchukia neema. Ala almuslim, juu ya Muislamu. Wastiqaluha, na kuiona nzito. Wa minha alitraru ala maasiyatillahi, na vile vile kuendelea juu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Walbukhul, na kufanya ubakhili. Bima aujaba Allahu, kwa lile alilowajibisha Mwenyezi Mungu. Wasuu dhanni billahi, na uovu kuzania Mwenyezi Mungu. Wa bikhalqillahi, na kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Watafghilu lima azzama Allahu, na vile vile na kufanya uchache kwa lile amefanya kubwa Mwenyezi Mungu. Min taati, kutokana na twaa, au maafia au maafia au Qur'ani au ilmi au elimu au jannati au pepo au nar au moto. Wa kullu dhalika, na yote hayo, minal maasi wal habais, ni katika maasi na mambo mabaya, almuhlikati, yenye kuangamiza. Bal dhalika, bali baadhi ya hayo, mimma yudkhilu fil kufri, ni yale ambayo yameingiza katika ukafiri. Wal iyadhu billahi taala, tunataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Min dhalika, kutokana na hayo, hadha, yafahamu ni vyema hayo. Wa hadha salamu ala afwa minkum.
Insha Allah. Salu ala nabi. Aswaliwe Mtume sallallahu ala Muhammad.
Wasallam.
Naam, hivi sasa ninakwenda kumwita Rukman Juma. Rukman, faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, izada rajulu mraatu, atakapomuita mwanaume mkewe, ila firashi, katika kitanda chake, fa innahu utuihim, basi asipokwenda kwa mumewe, lanatil malaika hatta tasbih, wamemlaani malaika mpaka asubuhi. Rawahu Bukhari, hadithi hii ameipokea Bukhari. Wa hadha, assalamu ala minkum.
Insha Allah.
Naam, inshallah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hivi sasa ninakwenda kumwita Zainab Yusuf. Zainab Yusuf.
Allah Allah tumsifu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasil ghabirin wa ja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi kanat hayatuhu mamru'atan bimakarimil akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nadara lilmar'u ba'da mauti yaskunuha illa allati kana qabla يبنيها وإن بناها بخير خاب مسكنه وإن بناها في شر هاب بانيها. النفس تجزى على الدنيا وما فيها وقد ألمت أين السلامة فيها تلغ ما فيها. لا دار للمرء بعد موت يسكنها إلا التي كان قبل موت يبنيها. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana tilmidhatun fil madrasati swabirin, mimi ni mwanafunzi kutoka almadrasati swabirin. Ismi, jina langu Zainab binti Yusuf. Waqaftu amamakum biadabin kulli uridu an aqraa lakum ma jalani Allah. Nimesimama hapa mbele yenu kwa adabu zote, nataka niwasomeeni kila alichonijalia Mwenyezi Mungu. Habari za kuzaliwa Isa katika Qur'an. Maelezo haya hii tulieleza nyuma katika mlango wa namna Nabii Maryam alipomzaa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ameeleza kisa hiki katika juzuu ya 19 ya Suratul Maryam kuanzia ya 16 mpaka ya 35. Wadhkur fil kitaba Maryam idh intabadhat min ahliha makana sharqiyya, na mtajeni Maryam kitabuni alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki. Fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamattala laha basharan sawiya, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhusisha sheria yetu Jibril, akajifanyisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamilika. Qalat innama ana rasula rabbika liahaba laka ghulaman zakiya, akasema Maryam, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya, akasema Maryam, vipi niweze kupata mtoto na aliyakuwa hajanigusa mwanaume yote tuliyefunga ndoa, na wala mimi si mwenye kuzini. Qala kadhalika, Malaika Jibril akasema, qala rabbuki, ndiyo hivyo Mola wako amesema, huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Haya ni rahisi kwangu, na ili tufanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwangu, na hili ni jambo lilokwisha kuhukumiwa. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya, basi akachukua mimba yake Isa akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhlat qalat, kisha uchungu kampeleka hadi kwenye shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, ya laitani mitu kabla hadha wa kuntu nasian mansiya, ewe Mwenyezi Mungu, laiti ningelikufa kabla haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Faajaaha min tahtiha illa tahzani kad jaala rabbuki tahtaki sariya, kisha ikamlingania sauti kutoka chini yake ikisema, usihuzunike, hakika Mola wako amekujalia kijito cha maji chini yako. Wahudhi ilaika jidhi nakhlat tusaqitu alaiki rutaban jania, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende zilizo mbivu na zilizo nzuri. Fakuli washrabu wakarri aina, basi ule na unywe na litue jicho lako. Fa imma taraina minal basharan ahadan faquli, na kama ukimwona mtu yote sema, inni nadhartu rahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, hakika mimi nimeweka nadhiri ya kufunga kwa Mwenyezi Mungu, hivyo sitasema leo na mtu. Fa atat bihi qaumaha tahmiluhu, akaenda naye kwa jamaa zake akiwa amembeba. Qalu, wakasema, ya Maryam kad jiita shay'an fariya, ewe Maryam, hakika umeleta kitu cha ajabu. Ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, ewe dada yake Harun, baba yako hakuwa mtu mbaya na wala mama yako hakuwa sharati, imekuwaje yeye kufanya haya? Fa asharat ilaihi, akaashiria kwake yule mtoto Isa muulize yeye.
Qalu, wakasema, kaifa nukallimu man ahdi sabia, vipi tumuulize mtoto aliye bado kitandani? Qala inni Abdullah, yule mtoto Isa akasema, atani alkitabi wajaalani nabiyya, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Wasallamu alayya yauma ulidat wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawa ni Waarabu wametoka Uarabuni. Sasa hebu kuwahadhiri kabisa, ewe baba, mama, kaka, bibi na shangazi, kuwasikiliza hawa Waarabu hawa waliotoka kule Uarabuni. Wameingia 11 alfajiri hawa. Wallahi mashehe hao bwana, hebu wasikilizeni sasa vitu vyao na habari zao, ili basi tuweze kupata faida. Karibuni mashehe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji al-basara hal tara min futur wa kana minhum man kana ahabbu an-nasa fi hajali dakhala al-muhassilu al-yatim al-mughassilani وجاءني منهم رجلا فغسلني قتل الثلاثة ينادى القوم بالكفن ليس الغريب غريب الشام واليمن إلا الغريب غريب الأهد والكفن سفري بعيد وزاري لا يبلغني وقوتي بوفتي والموت يتبوني. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu tilmidhani fil madrasati Swabirin, sisi ni wanafunzi wawili kutoka Almadrasati Swabirin.
Ismi, jina langu Nasri bin Ali.
Ismi, jina langu Faisal bin Ramadhani. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la Kiarabu.
Ya Faisal.
Rabbika.
Man hadha ya Faisal? Ni nani huyu e Faisal?
Hadha huwa dundiu alladhi yudafiu anil watani, huyu ni mwanajeshi anayelinda nchi.
Madha yahmilu biyadihi yumna, amebeba nini katika mkono wake wa kulia?
Yahmilu saifahu alladhi alil a'dai, amebeba upanga wake kushambuliana na maadui.
Wa hal huwa yuharibu bisaifi, je, yeye anapigana na upanga?
Alladhi dundiu alladhi yudafiu albundukia yuhariba inda alhujumi alil a'dai, mwanajeshi hupigana bunduki na uweka limenti ja kichwa chake.
Waman hadha alladhi yasru, vile ni nani huyo anayetembea?
Hadha huwa dhawaribu yuhaji almaudha, huyu ni daktari anayetibu wagonjwa.
Madha yahmilu biyadihi yumna, amebeba nini katika mkono wake wa kulia?
Yahmilu yuakibatan, amebeba mkoba.
Madha yahmilu fi haqibati, amebeba nini katika mkoba wake?
Yahmilu samaatahu allati yajusu biha dakati ihdhabuhu dawaa, amebeba stethoscope anayepimia.
Waman haulai haidan, vile vile ni nani hawa tena?
Alhum hududu statuatin, ni askari jeshi.
Hal humul
Alladhina yudafiuna anil watani, je, wao wanalinda nchi?
La, bal humu alladhina yudafiuna wanaama, hapana, bali sisi hulala na wamekesha.
Limadha yasharuna, kwa nini wanakesha?
Amwalana wayafidhuna ashajati baina nasi, wanajeshi wanakesha ili kulinda mali zetu, wazihifadhi nafsi zetu, wakomeshe utesi baina yetu na kushika majambazi ili kulinda amani.
Ashkuruka ya akhi, na kushukuru ndugu yangu.
Ashkuruka, na kushukuru pia. Wa hadha, assalamu alaikum wala afa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Husna Shabani. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rauf min ahadukum, awi muumini mmoja wenu, hata yakuna wau, mpaka yawe mapenzi yake, tabia lima hajitu bihi, yenye kufanya yale ambayo nimekuja nayo.
Wa alayhi wasallam. Wasallam.
Hadisu swahihu, hii ni hadithi sahihi. Ufina ufi kitabi ukma, tumeipokea hiyo katika kitabu cha hoja, isnadi swahihu, kwa isnadi nzuri. Wadalilu kauli taala, na dalili ya neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wama kana li mumin, kwa muumini mwanaume na muumini mwanamke, wala muumina, haitakikani muumini. Izakallahu wa rasuluhu amla, pindi akihukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, aiyakuna lahu, kuwa kwa wao wanaiari, min amrihim, katika mambo yao. Surati Al-Adhab aya 36. Walaisa lil ahadi, hapana kwa yoyote, maallahu azza wa jalla, pamoja na Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, amla warahawa, jambo wala matamanio. Wabillahi taufiki. Hadha, yafahamuni vema hayo. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, naam, asante, asante sana Okti Husna Shaban, Allah kujalie kila la kheri insha Allah. Naam. Sallallahu ala Muhammad. Wallahi mkubwa kweli kweli. Wewe mwenyewe unamuona. Kuna habari, ujumbe anataka atupatie. Karibu shekhe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Arafati Abedi, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea
Inshallah, wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nilishakwisha kusema mie tuna mashehe wakubwa wakubwa hawa wamesahau kutokana na uzito wa safari, milima, mabonde, kona nyingi sana. Mwisho wa siku mtu anakafirika. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaihi wasallam.
Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin,
Sallallahu alaihi wasallam.
nimesimama hapa mbele yenu ni mwanafunzi wa Madrasa Swabirina Islamia. Nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwasomee yale nilojaliwa na Mwenyezi Mungu. Ismi, jina langu Daudi Salim. Jaa sual min baadhi ikhwanina muslimina kulu, limekuja swali kutoka kwa baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Hal lil mutalatil baini nafakat, je, hana mwanamke mwenye kuachwa talaka tatu chakula? Aljawabu yakulu, jawabu linasema la tajibu laha nafakat, haipasi kwa mwanamke huyo chakula, ila antakuna hamilan, ila akiwa mwenye mimba. Fatajibu nafakatu laha bisababin hammi, inapasa kwa mwanamke huyo chakula kwa sababu ya mimba. Wakadhal mafsuhu nikahuha, na kama hivyo ni mwenye kuharibu ndoa yake. La tajibu nafakatu laha, haipasi kwa mwanamke huyo chakula. Hadha, yafahamu ni vyema hayo. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Wallahu.
Katika madhambi yahuna alaika almaut, utakuwa wepesi kwako kufa. Wa akila mina dunia, na kufanya uchache katika dunia. Taish hurra, utaishi huru. Rawahu al-Baihaqi, hadithi ameipokea Baihaqi. Hadha, yafahamu ni vyema hayo. Wabillahi taufiq wa hadha, salamu alafu wa minkum. Insha
Naam, asante sana ukti, Allah akujalie kila la kheri insha Allah. Naam, hivi sasa ni zamu yake huyu Hanifa Soda.
Allah tumsifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasil ghabirin wa ja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumiddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimil akhlaq wa mahasini sifat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taghayyarat al-mawaddati wal-iqa'u wa qala istiqhu wal-qat'a ar-raja'u wa aslama liz-zamani ila sadiqin kathiru haddu laysa lahum liya'u. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana tilmidhatun fil madrasati Sabirin, mimi ni mwanafunzi kutoka Almadrasati Sabirin. Ismi, jina langu Hanifa binti Sudi. Wakaftu amamakum biadabin kulli uridu an aqra lakum ma ja'alani Allah. Nimesimama hapa mbele yenu kwa adabu zote kwa ajili ya kuwasomea kile nilichojaliwa.
Na Mwenyezi Mungu. Almadatu sirra. Nasabuhu wa wafat waliduhu, nasabu yake na kufa kwa baba yake. Waliduhu, baba yake ni Abdullah, ni Abdullah bin Abdul Muttalib, ni Abdul Muttalib bin Hashim, ni Hashim bin Abdul Manafi, ni Abdul Manafi bin Qusay, ni Qusay bin Kilab, ni Kilab. Wa ummuhu Amina binti Wahab, na mama yake Amina binti Wahab bin Abdul Manafi bin Zuhra bin Kilabi. Fatajtamiu ummuhu mawalidihi, na mama yake anaungana na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi alhamsi wa huwa Kilab, katika babu yake watano naye ni Kilabi. Walakad tuwfiya fi batni ummihi, na walakad tuwfiya fi batni ummihi, na baba yake alikufa yeye ipo tumboni mwa mama yake sanata 18, na umri wake ulikuwa miaka 18. Walam yutraku lahu shay'an min almal, na akazikwa Madina wala kumwachia chochote katika mali. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Huu ndio ukti huu Hanifa, hizo ndizo habari zake. Wallahi ladhim, watoto wanakupa raha, watoto wanakupa raha, wanakupatia vile vitu ambavyo wewe mzazi hukutaraji ya kwamba mtoto kama huyu anaweza akatoa vitu vya namna hiyo, lakini kwa uwezo waliyepewa na ustadhi hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Abdulnasir Hassan. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, mammasha madhalimi liyuinau, mwenye kwenda pamoja na mwenye kudhulumu ili amsaidie. Wa huwa annahu dhalimu, na yeye hakika anajua yeye ni mwenye kudhulumu. Wakad kharaja fil wal Islam, hakika ametoka katika Uislamu. Rawahu Tabarani, hadithi hii ameipokea Tabarani. Wa azza salamu lafa minkum.
Insha sifa zilizo njema za kupendeza.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na unaweza ukasema shekhe huyu mtaalam sana, lakini kwa nini anakwama kwama? Safari ametoka mbali. We Morogoro kule kwenye milima mchezo. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi, jina langu Faisali Hamduni, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo la hadithi. Kala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, aksar ma yudkhilu aljanna, jambo ambalo linalowapeleka watu wengi peponi, takwa Allahu, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, ni kuwa na tabia njema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Mtoto, tazama nyuma yako hapo kuna sahani juu ya ndoo. Jamani nyie. Sallallahu ala Muhammad.
Ismi, jina langu Sumaiya Hamidu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amnuie radhi. Qala sami'tu Allahu sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya abnu Adam, ewe mwana Adam, innaka ma'dautani, kwamba wewe ungeniumba mimi, walajautani, na ukatarajia kwangu, hafaltu laka, ningekusamehe, ala ma kana minka, kwa yale uliyokuja nayo, wala ubal, wala sijali. Ya abnu Adam, ewe mwana Adam, lau balghatu dhunubuka, yangekufikia madhambi yako, anana samai, ujazo wa mbingu, summa staghfartani, na ukanitaka msamaha, hafaltu laka, ningekusamehe. Lau taitani biqurabil ardhi hataya, lau ungenijua mimi kwa ujazo wa ardhi na kwa makosa, walaqitani, na ukakutana na mimi, la tushiriku bihi shay'an, na kunishirikisha na kitu chochote, la ataituku biqurabiha, na ningekujalia wewe kwa ueneo wake, maghfiran, msamaha. Rawahu Tirmidhiyu, hadithi hii ameipokea Tirmidhiyu. Waqala hadithul hasanu sahihi, na hadithi hii ameipokea Hasani ni sahihi, wa hasanuhu, na hasani. Wabillahi tawfik wa hadha salamu ala afwa minkum.
Akujalie kila la kheri insha Allah. Hizo ndizo kazi wanazoweza kuzifanya maustadhi wetu ili kuweza kuwapatia vijana wetu chakula au sabuni ya roho.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hada ibadahu bihisasil hadirin wa ja'alaha iblatan litabiina ila yaumiddin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
alladhi kanat ayatuhu mamru'atan bimakarimil akhlaq wa mahasimi sifat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nadara lilmar'u ba'da mauti yaskunuha illa allati kana kabla mauti yabniha wa in banaha bighairiha bamaskanuhu wa in banaha fi sharriha babaniha. Al-nafsu tajza ala dunya wa ma fiha wa qad almat aina salamata fiha talhu ma fiha. Nadara lilmar'u ba'da mauti yaskunuha illa allati kana kabla mauti yabniha. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
alladhi kanat ayatu mam ismi, jina langu Amina binti Rugendo, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea somo na tafsiri ya Qur'an. Qala Allahu Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa Illa liya'budun. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa mniabudu mimi. Ndugu zangu Waislamu, swala ndio tufanya sana wanadamu tulete hapa duniani, si vinginevyo ni kama yeye ni Muislamu, ni wajibu wetu kufanya ibada hii ya swala, kwani ni wajibu wetu sote. Kala Rasulullahi sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, as-salatu imada din, swala ndiyo nguzo ya dini. Faman akamaha fakad akama din, na mwenye kusimamisha sala katakuwa amesimamisha dini. Waman tarakaha fakad hadama din, na mwenye kuiacha kikatakuwa ameivunja dini. Ndugu zangu Waislamu, ili tuwe Waislamu tunakamilika, ni wajibu wetu kunyenyekea na kufuta maelekezo ya dini hii tukufu. Ili tuwe na dini lazima tuswali. Ni kama tutaswali Uislamu wetu utakuwa ndani ya mashaka. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, waman taraka fardha mutaammidan fakad kafara bima unzila alaihi Muhammad, na mwenye kuacha swala faradhi kwa maksudi pasina na usuli wote wa kisheria atakuwa ameikanusha kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani watu tukiacha kwa maksudi unapinga Qur'an tukufu na hadithi zote za Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hebu fikiria ndugu zangu Waislamu, nukafiri waje kukanusha kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuacha kutekeleza ibada hii ya sala, ibada ambayo ndio tukatupatia pesa huko akhera. Turejeeni hadithi ya Mtume pale aliposema, as-salatu miftahu kulla khair, as-salatu miftahul janna, swala ni ufunguo wa kila jambo la heri na swala ni ufunguo wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, kama natarajia pepo ni wajibu wetu kunyenyekea. Ndugu zangu Waislamu, kama natarajia pepo ni wajibu wetu kuchonga ufunguo wa kufungulia mlango wa pepo ambao ni swala, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wabarakatuh. Kila anaingia katika viwanja hivi pale, tafadhali chukua tahadhari kidogo pale. Nawe pale mikono kidogo. Kisha tuendelee. Kinga ni bora kuliko tiba. Sanitizer muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la kutuba ule janaza arifatu jeneza bisauti wala nai kwa sauti wala kamoto.
Sallallahu alaihi
Awa wote Tirmidhi. Hadithi hii wamepokea Tirmidhi. Naanza assalamu alaikum.
wasallam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, hivi sasa ni zamu yake Sarha. Sarha.
Allah tumsifu.
Kwenye sahani ni wajibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Hakuna alifanana naye. Waanza salamu alaikum wala yakhfa minkum. Heshima kwa sifa zilizo njema za kupendeza heshima.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wallahi leo raha kweli kweli, maana unatoa kitu unaweka kitu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni mara tu baada ya kuingia kwa mwezi huu mtukufu wa Rajabu, ambapo Mtoro TV tumefika eneo hili la Ubungo Kajima kushuhudia maonyesho ya watoto Madrasa Swabirina iliyopo maeneo haya Ubungo katika wilaya mpya hii ya Ubungo. Mmoja wa viongozi wa juu kabisa wa Madrasa Swabirina, labda ustadhi, jina lako na nini ambacho mlipanga kukifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu?
Kwa majina anaitwa Ustadhi Salim Ibrahim Khatibu. Kiukweli kabisa katika mwezi huu wa Rajabu tulipanga suala la kufanya maadhimisho ya kutukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa hivi leo ndio imefikia sherehe zake, tumezianza jana, tulikuwa na maulidi ya kina mama, lakini leo tunafanya maonesho kwa ajili ya wanafunzi. Kesho inshallah baada ya salatu ishai ndio itakuwa kilele cha shughuli hizi, tutaanza shughuli zetu mpaka machomozo ya alfajiri inshallah.
Ni mbinu gani ambazo unazitumia? Kwa sababu tumeona kuna vijana wadogo kabisa wanapopewa maiki wanasimama mbele ya hadhara hawatetemeki. Hii ni kwa sababu gani? Labda
Ni kuwatoa hofu tu vijana kuwatoa hofu tu, ukiwafundisha na ukiwaaminisha kwamba wanaweza kufanya jambo, basi wanajiamini na mwisho wa siku wanaingia wanafanya jambo bila hofu yoyote inshallah.
Wito wako kwa wazazi?
Wito kwa wazazi ni kwamba tushirikiane, tuzidishe mashirikiano, hususan tuelekeze nguvu zetu kuliangalia darsa, kwa sababu mara nyingi watu masuala ya madrasa huwa yanatupa kando sana. Kwa hiyo mimi nasisitiza wazazi tuwaunge mkono walimu, tuelekeze nguvu zetu kubwa sana katika madrasa zetu ili elimu yetu ya dini iweze kusogea mbele inshallah.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji, mara tu baada ya kumaliza kuongea na mudiri wa Madrasati Swabirina, niko na mudiri mwingine ambaye naye ni Swabirina lakini ametoka tawi jingine. Wanapeana nguvu katika kuhakikisha kwamba mambo haya ya Mwenyezi Mungu yanakwenda katika njia iliyonyoka, ama niseme siratal mustaqim. Labda ustadhi, jina lako na nini ambacho mmekiandaa kama wanaswabirina?
Kwa jina naitwa Ustadhi Hamidu Rashid Musa. Na tulichokiandaa katika mwezi huu wa Rajabu ni kwamba tumeandaa sherehe za maulidi za kumswalia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo sherehe zetu zimeanza kwa siku ya Alhamisi ya tarehe 25 kwa kuanza na shughuli ambayo ya maulidi hii yenyewe iliwahusisha kina mama peke yake. Siku ya leo tupo kwa ajili ya kusoma mada za watoto wadogo, kama vile ambavyo tulivyoona namna watoto walivyoweza kutoa mada mbalimbali kuhusiana na masomo ambayo wanayapata hapa darasani.
Mmeungana na hapa jambo linaonekana linakwenda vyema kabisa. Kwa nini mmepanga maonyesho yenu kila mwaka yachukue siku tatu? Yaani mnaanza na kina mama, mnakuja watoto, alafu mnahitimisha kwa maulidi.
Tumefanya hivyo kwamba kuwapa fursa katika kada zote. Kada ya kina mama pia nao tumewapa fursa hiyo wajisikie na wao kwamba wanaweza kufanya vitu vyao katika dini yao ya Uislamu, na ndio maana tukagawa katika siku hizo tatu kwamba tumeanza kina mama, tumekuja leo watoto, lakini pia tutakuja kumalizia ya majumuisho ya watu wote, kina mama, kina baba, wazee na watoto halikadhalika.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mmoja wa wazazi ambaye amefika hapa kuja kumwangalia mwanae, labda mzazi, jina lako na umejisikiaje pindi ulipomwona mwanao anasoma? Tuanze na jina lako.
Naitwa Tiba Juma Mbaruk, nimetokea Ubungo Kibangu, nasoma pia, ni mwanafunzi wa Madrasatul Swabirina Islamia. Nimefurahi sana, japo mwanangu bado hajasoma, lakini ndo nasubiri. Nimefurahi sana, ni walimu wanafanya kazi nzuri.
Umri wako umekwenda na ni mzazi, lakini pia unasema kwamba na wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Swabirina.
Swabirina. Mimi ni mwanafunzi wa Madrasatul Swabirina Islamia.
Nini wito wako kwa mama wengine ambao labda hawataki kujiunga kwenye madrasa za wakubwa?
Nawahusia mama zangu pia na mimi mwenyewe kuhusia nafsi yangu, naomba kina mama wajitokeze kusoma katika madrasa yote iliyo kwa jirani. Ni hilo tu ombi langu.
Mimi naitwa Rehma Saidi, mkazi wa hapa Ubungo Kajima.
Katika wanafunzi ambao wanasoma hapa kuna mmoja labda ni kijana wako?
Ni mwanangu. Una vijana wawili, Kurusumu Ishaka, Khalid Ishaka.
Tumeona wakati vijana hawa wanasoma, alipomaliza kijana mmoja ameteremka chini, ulikuja kumpa zawadi ili hali machozi yakiwa yanakutoka. Ni ishara gani ile ukiwa kama mzazi?
Nililia kwa mapenzi sana, mwanangu amesoma vizuri, amefuzu vizuri, wanafundishwa vizuri, ndio maana nililia kwa uchungu, kwa furaha na mapenzi makubwa.
Nini unawaambia walimu ambao wanawafundisha vijana wako?
Wazidishe juhudi, wafaulu hivi ili wapate kufuzu. Mungu atawalipa insha Allah, watapata ujira wao kwa Mwenyezi Mungu.
Naitwa Mariam binti Ali Ngajoga, natokea Manzese katika Almadrasati Swabirina iliyopo Manzese, Dar es Salaam.
Tawi jingine umekuja hapa kuungana na wenzio, kipi ambacho umeondoka nacho leo?
Ndio ambalo nimeondoka nacho hapa. Nimefurahi sana kuona watoto wameshika vitu vikubwa kabisa, vitu ambavyo mpaka wazazi vimetutoa machozi. Tunawapongeza sana walimu wote wa madrasa na tunawapongeza wazazi pia kwa kuitikia wito huu na kuwaunga mkono walimu.
Watoto wadogo sana na wanasoma hali ya kuwa hawatetemeki. Hii ni ishara gani?
Hii ni ishara kwamba walimu wako imara kabisa katika kuwafundisha na wako tayari, kwa sababu mtoto anapoulizwa yuko tayari kujibu chochote na kuongea chochote kutokana na uimara wa walimu.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nihitimishe kwa kusema maonyesho ya watoto Madrasati Swabirina yakiwa yanakwenda hivi, na Mtoro TV tukiwa tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunaungana na wenzetu hawa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia. Nikushukuru kuweza kuungana nami kipindi maalum kupitia hapa Mtoro TV. Nyuma ya kamera Jafari Chingsi, msimamizi wa haya Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea Swabirina Madrasati Ubungo Kajima, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.